Ni kuendelea tu express. Nataka tuanze namna hii. Nataka tuanze namna hii. Maana niliambiwa aje ama tulikuwa tumesema aje? Tulikuwa tumesema ama tulikuwa tumesoma roho tatu za chura ambayo zinatoka katika kinywa cha joka ambaye joka ni shetani. Alafu ya pili inatoka kwa kinywa cha mnyama ambaye ni ufalme wa kipapa. Alafu tatu kwa nabii wa uongo. Na tukasema tabia za hizo ni kurukaruka na kelele. Sasa nikatoa andiko, nikasema hivi, maana ibada ya kurukaruka sio ibada ya Mungu. Alafu nikasema hivi, kama mtu ako na andiko Daudi alirukaruka ama aliruka akiwa kanisani, aje atupee andiko. Sasa si kuona. Sasa wacha mimi niwape andiko linalosema kile ambacho watu huwa wanatumia. Kwa tayari msomaji? Nipe kwanza Samueli wa pili mstari wake wa 6. Tuone Daudi alirukaruka akiwa kanisani ama njiani ama alikuwa anatoka wapi? Na aliruka nguo zikararuka ama zikaanguka. Kwa jua watu wanasema tunacheza ama tunarukaruka kama Daudi. Sasa sitakataa, wacha tuone Daudi aliruka akiwa wapi. Alafu sasa ujitayarishe pia, maana nitakupa tu, nitakugonga tu kwa kichwa na andiko. Soma anzia 1.
Samueli
Samueli wa pili 6, soma 1.
6:1, Samueli wa pili.
Soma.
Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli,
Sasa Daudi akakusanya wateule wote wa Israeli, Watu 30,000.
watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu
Tembea twende, Sasa Daudi alienda kulipandisha sanduku la Mungu. Twende.
Lililoitwa kwa jina, Naam, jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi.
Twende. Twende.
Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya,
Twende.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu aliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya.
Twende.
Ine.
Yeah.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu
Sasa wakatoa lile sanduku la Bwana katika nyumba ya Abinadabu Twende.
iliyoko kilimani Pamoja na sanduku la Bwana.
Sawa.
Na huyo Ahio akatangulia
Na huyo Ahio akatangulia Sawa.
mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote.
Sasa sikia andiko lile watu wanatumia vibaya. Ati Daudi alicheza nguo zikafanya nini? Zikaanguka ama sijui zikararuka.
Zikaanguka.
Sasa Daudi hakuwa kanisani, alikuwa ametoka vita. Sasa alikuwa ametoka kuchukua sanduku la agano, akacheza akiwa barabarani. Soma.
Kwa nyimbo na kwa vinumbi.
Sawa.
Na kwa vinanda.
Na kwa nyimbo na kwa vinanda.
Na kwa matari.
Twende. Na kwa matari.
Na kwa kayamba.
Na kwa kayamba.
Na kwa matoazi.
Na kwa matoazi.
Hata walipofika kwa uga wa Nakoni.
Hata walipofika katika uga wa Nakoni,
Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu.
Sasa sikia, kama Daudi alifanya kitu cha maana ama cha kupendeza. Sasa sikia hapa. Hata walipofika pale, Uza alifanya nini? Alinyoshea mkono sanduku la agano, la Mungu la agano.
Alinyoshea mkono la Mungu.
Alafu akalikamata hilo sanduku.
akalikamata, Kwa maana wale ng'ombe walikung'ua.
Twende.
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza.
Sasa kwa huo mchezo walikuwa wanacheza cheza na kurukaruka, Uza akanyosha mkono akaliguza hilo sanduku la Bwana.
Hasira ya Mungu ikawaka, alafu
Naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake,
akampiga huko kwa kosa lake, akafa pale pale.
hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Sasa kama alikufa, walikuwa wamefanya kitu cha maana.
Sasa
Maana kama kingelikuwa kitu cha maana, Mungu asingemuua. Wana walikuwa wanacheza barabarani. Sasa hebu fikiria, ni barabarani, sio kanisani, na akauawa kwa huo mchezo alikuwa anafaa.
anafanya.
Twende.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfulikia Uza.
Sasa Daudi akaogopa, na unajua Daudi alikuwa akifanya makosa akipanishiwa na Mungu. Daudi alikuwa anaogopa, anajua hapa amefanya kosa. Sasa Daudi akaogopa. Twende.
Inasema akapatia pahali pale,
Akapaita.
akapaita mahali pale Peres Uza,
Akapaita mahali pale ambapo Mungu alikasirika akamua Uza, akapaita Perez Uza.
Peres Uza hata leo.
Twende. Hata leo. Sasa nenda vuka, nenda mstari wa 17.
17 Samueli wa kwanza 6, Samueli wa pili 6.
6.
Wakaliigiza sanduku la Bwana
Sasa unajua Daudi aliogopa, hata hilo sanduku hakupeleka kwa mji wa Daudi, alipeleka kwa mwingine.
na kuliweka mahali pake.
Twende. Sasa tumevuka tu, unaweza anzia mwenyewe usome yote, lakini tumevuka kwa sababu ya masaa. Sasa baada ya kukaa muda wa miezi mitatu, maana walikuwa wamepeleka hilo sanduku la agano kwa jamaa yao. Twende. Sasa wakati alisikia amebarikiwa, baada ya miezi mitatu ndiye alienda kulirudisha hilo sanduku la agano. Twende.
Inasema 17. Naye Daudi akatoa na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake.
Soma. Twende.
Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani mbele za Bwana.
Teremka.
18.
Sawa.
Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketeza na sadaka ya amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi.
Twende. Soma.
Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake.
Hata vuka nenda 20. Vuka nenda 20.
20 nasema iko hapo.
Maana pointi nataka na iko 20.
Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake.
Sasa baada ya Daudi kufanya hizo visanga zote, sasa mstari wa 20, Daudi akarudi nyumbani kwake, awabariki watu wa nyumba yake.
Na
Soma. Sasa Mikaeli ama Mikali, Mikali ni bibi yake, binti Sauli,
Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi,
akatoka nje aende kumlaki Daudi mumewe.
naye akasema.
Sasa sikiza hapa, wale huwa mnasema tunaruka kama Daudi, tunaimba kama Daudi, nguo zianguke. Kuja uimbe hapa, nguo ianguke, alafu ubaki kama umesimama. Sasa tuende.
Na Mikali binti ya Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema,
Soma. Sasa mke wake anasema hivi,
mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani,
mfalme wa Israeli alikuwa leo mtukufu namna gani?
akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake.
Rudia.
Inasema
Akijifunua.
akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake.
Sawa. Ehe. Twende. Alicheza nguo zikaanguka.
Alijifunua mwili wake
Alicheza nguo zikaanguka.
mbele ya vijakazi vya watumishi wake,
Someni Biblia mwache kudanganywa. Alikuwa akicheza, alikuwa akijifunua, maana alikuwa amevaa naivera ya kitani. Yaani naivera ni leso nyeupe. Sasa Daudi alikuwa akicheza akijifunua, akicheza akijifunua, si ati alicheza nguo zikaanguka.
mfano wa watu barathuri,
Sasa bibi yake akamwambia mfano wa watu baradhuli, yaani watu ofyo, yaani watu wajinga. Unacheza ukijifunua mbele ya wajakazi, sawa na watu waji.
wajinga.
Soma.
Mmoja wapo
Twende.
ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu Asipokuwa na haya.
Hata simama hapo, simama hapo. Sasa nenda Amosi, nenda Amosi 5, nenda Amosi 5:6 ama ni 6:5. Sasa si unasema basi tuseme haya, unaimba kama Daudi, si ndio? Haya, Soma.
Naam. Amosi 5:6 inasema
Tuende 6:5, 6:5.
6:5 Amosi.
Si unasema unaimba unacheza kama Daudi, nguo ziraruke. Sasa sikiza hapa vile Mungu anasema, endelea kucheza kama Daudi.
Naam. Naam.
Hata Daudi akiiba mke wenyewe, akiua, enda uibe, uue, useme unayafanya kama Daudi.
Kama Daudi.
Twende
Ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo, samahani, 6:5.
6:5.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Rudia.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda,
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi, kama vile Daudi, kama vile Daudi.
tembea kama vile pale imeanza, nyinyi mnaoimba nyimbo za alafu inasema kama vile Daudi.
Upuzi, Daudi,
Kwa hivyo Daudi akiwa barabarani aliimba nyimbo za
upuzi.
Endelea kuimba kama Daudi ukicheza. Sasa wacha tuvuke, wacha tuende kwingine. Enda soma tu hiyo Amosi 5:20 hadi 24.
20 inasema 5, kitabu cha Amosi.
Yeah.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
wala si nuru? Naam, yenye giza sana.
Naam. Yaani siku ya Bwana itakuwa nuru kwa wale wanajua, na siku ya Bwana itakuwa giza kwa wale hawajui, ama kwa wale saizi kuna wale wako gizani tu. Sasa hiyo siku itakuwa giza kwao. Tembea. Endelea.
Tusome ngapi? Tuendelee kusoma.
Endelea tu kusoma.
20 inasema, je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Some. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga.
Naam, yenye giza sana ya wala haina mwanga.
Mimi nazichukia sikukuu zenu,
Twende sasa. Sikia, tulitaja hapo, maana sikukuu ya Krismasi haiko kwa Biblia. Kama haiko, kuja tutolee hapo. Biblia ndio hizi. Sikukuu ya kupaliza Maria kwenda mbinguni haiko kwa Biblia. Hiyo ni Pope Paulo ndiye alimpaliza, sijui alimpeleka mbingu gani, haiko kwa Biblia. Siku ya Valentine, siku hizo zingine zote haziko kwenye Biblia. Sasa maandiko yanasema katika Amosi 5 mstari wa 20, nazichukia hizo sikukuu zenu.
sikukuu zenu nazidharau,
Twende. Mungu anazidharau.
nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Sasa si ni watu wa dini ndio wanakusanyika hizo wakidanganya watu, kuna tarehe 25 sijui tarehe ngapi.
Kweli.
Kama unataka kujua Yesu alizaliwa lini, kama unajua hesabu, kuja chukua kitabu cha Danieli 8 kuanzia mstari wa 14, piga hiyo hesabu, ukipata utuambie. Sasa ikiwa Herode mwenyewe hakujua siku Yesu amezaliwa, akaua watoto wa watu kutokea miaka 2 kurudi nyuma, kama ingejulikana, si angesema tu watoto wamezaliwa tarehe 25 Disemba wote wauawe. Tumia akili, twende.
Haya, inaendelea na kusema
Maana Biblia inasema Mungu hapendi watu wapumbavu, si ati mjinga kwa sababu haujui kuandika. Hapana, mjinga kwa kuto kuelewa maandiko. Ndio maana Biblia inasema hivyo. Soma.
Haya, inasema
Fika 24 tuanze huku sasa.
Nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Twende. Sasa Mungu hatapendezwa na makutano yenu ya dini, maana hiyo dini ndio zinadanganya watu na hizo vitu hazielewe.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga,
Twende. Sasa ijapokuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa na za unga,
sitazikubali,
Bwana hatazikubali na hizo ibada hazikubali.
wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Twende. Hatafika hapo.
Naam.
Sasa twende Isaya. Kila kinafanya dunia inaangamia mpaka saa hizi. Hebu tupe jibu hapo. Isaya 24, soma mstari wake wa kwanza hadi ngapi? Hadi 6, alafu tutavuka.
24:1.
Hey.
Tazama,
Sikiza hapa. Mungu katika Isaya anasema hivi, Isaya 24 anzia 1 inasema tazama.
Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Unaona hii dunia Mungu anasema ameifanya kuwa tupu, anaifanya ukiwa, anaipindua, anaipindua, anaipindua.
aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake.
Anatawanya watu wanaokaa ndani ya.
Ndani yake.
Soma.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Tembea. Soma.
Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
Twende. Kuna sababu inafanya Bwana anaipindua pindua hii dunia.
Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Soma. Twende.
Kama ilivyo hali yake aununuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye.
Soma. Twende.
Kama ilivyo hali yake akopesaye, ndivyo itakuwa hali yake akopaye.
Soma.
Kama vile hali yake atoaye fedha, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye fedha.
Soma.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Sasa sikia, Mungu anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
na kuharibiwa kabisa. Sasa ni Mungu amenena hivyo. Twende.
Dunia inaomboleza,
Sasa dunia inaomboleza, yani iko mazishini, inaomboleza, inazimia.
inazimia. Ulimwengu unadhoofika,
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
unazimia. Watu wakuu wa dunia wadhoofika.
Sasa watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Watu wakuu ni mapresident.
kwa maana wameiasi sheria,
Sasa sikiza kile kinafanya Mungu anasema dunia imeharibika na anaipendua. Wameziasi sheria, yaani wamekataa amri za Mungu. Twende.
wameibatili amri,
Wamebadilisha amri.
wamelivunja agano la milele.
Ni vitu vitatu ambayo inatuma dunia ikae hivi. Sasa hebu fanya hivi. Ati wamebadilisha agano la milele, si ndio?
Amri. Naam.
Sasa hebu vuka, enda teremka chini.
Dunia mstari wa
Nataka ufike 19.
tuko 4. Twende 19
Nataka uvuke tu uende 19 mpaka 20. Alafu tunataka kujua si watu wamekataa, wameziasi sheria, wameibadili amri, wameivunja agano la milele.
la milele.
Sasa tutaona ni watu gani wamevunja na ndio wanatuma nini dunia ifanywe hivi. Sasa enda kwanza 19 ufike 20, alafu tutachukua hii kitabu tusome ndio turudi hapa.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Sasa dunia kutikisika inatikisika sana.
Dunia inalewarewa kama mlevi,
Sasa dunia hii inalewalewa kama mle,
nayo inawayawaya kama machela,
nayo inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea.
Hebu songa huko kwanza. Endelea.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Sasa dunia kutikisika inatikisika sana.
Dunia inalewarewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela,
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Sasa mzigo wa hii dhambi utailemea,
nayo itaanguka Wala haitainuka tena.
Endeleeni kupanda miti. Endeleeni kupanda miti tusevu dunia. Mungu anasema itaanguka, haitasimama tena. Sasa hawa wanaita ati climate change. Ati nini? Climate change. Sasa hawa Mungu asaidie. Maana anasema kile kinatuma dunia ifanye hivi, watu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamevunja agano la milele. Hebu chukua hii kitabu, soma 120. Aka. Hiyo ndio inatuma dunia ifanye nini? Iharibike. Isaya 24, soma yote.
Kurasa 120.
26.
26.
Yeah. 29.
29.
Soma tu hapo.
129.
129. Maana ni mambo matatu wamefanya: wameziasi sheria, wamebadili agano la milele. 120. Sasa sheria ni amri, amri 10. Sasa maana dunia inafanya nini? Biblia imesema wameziasi sheria, watu wamekataa sheria, wanasema zilishia pale msalaba.
Msalabani.
Haya, ya pili wameibadili amri. Ya tatu wamefanya nini? Wamelivunja agano la milele. Vitu tatu ndio inafanya dunia inafanya nini? Inaangamia.
Inadhoofika.
Sasa soma kwa ngozi, alafu some hizo amri, usome za Biblia. Sasa tuone ni nani tunawaekelea ama hata wenyewe wamekuandikia hapo. Na hao ndio wanatuma dunia inafanya nini?
Inadhoofika.
Inaharibika.
Amri 10 ni zipi?
Sasa hiyo ni catechism. Wanakuuliza amri 10 ni
Amri 10 ni zipi?
Twende.
Ya kwanza, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Ya kwanza, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Ya pili, usilitaje jina la Mungu bure.
Ya pili, usilitaje jina la Mungu bure.
Ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ya tatu, kitakatifu, soma.
Waheshimu. Ya nne, waheshimu baba na mama yako.
Ya nne,
Tano, usiue.
Sasa hata fika hapo, chukua Biblia, haiendani. Kwanza amri ya pili imetolewa kabisa na ikaenda. Ya pili imetolewa na
Inasema hivi Biblia.
ikaenda na maji.
Mimi Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Sema, mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Soma tu, soma tu.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwanza, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Twende. Hiyo ni amri ya pili.
Ya pili.
Hebu soma kwa katekisimu, amri ya pili inasema nini?
Ya pili inasema hapa, usilitaje jina la Mungu bure.
Si unaona haiko ya pili?
Hiyo imeondolewa.
Nimesema wameibadili amri, wameibadili amri moja, wameibadili amri.
Wameibadili amri.
Hapo ya pili haiko,
Haiko.
haiko. Sasa ili ziwe 10, amri ya 10 wameigawa wakaweka 9 na 10. Haya, hebu sasa hata tuende sasa tuone agano la milele ni gani? Maana simesema ni vitu tatu: wameasi sheria, wameibadili amri, wamevunja agano la milele.
La milele.
Sasa hebu tuende Kutoka 31.
31 Kutoka.
Yeah.
Naam. Niko hapo.
Uko hapo?
Naam.
Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Uko Kutoka 16, 31 16.
31 16.
16. Uone agano la milele ni nini? Ndio wamesema wameibadili amri, wameivunja agano la milele. Agano la milele ni nini? Exodus chapter 31 verse 16. Soma.
Kwa ajili ya hayo Wana wa Israeli wataishika Sabato,
Kwa ajili ya hayo Wana wa Israeli Wana wa Israeli wataishika
Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato
twende, kuiangalia sana hiyo Sabato. Usisione tukishinda hapa Katika vizazi vyao vyote.
katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, la milele.
Ni agano Pale Isaya amekuambia aje?
Wameivunja agano la milele,
Agano la milele. Sasa hiyo ndio hiyo vitu tatu ndio inafanya dunia inafanya nini?
Inadhoofika
Na inalewalewa, inaomboleza.
kama Naam.
Mzigo wa dhambi zake na itaanguka wala itasimama Endelea kupanda miti ati isimame.
umeilemea, tena.
Tuone. Sasa si mwenye aliumba amesema itaanguka.
Hakika.
Sasa ukatae mwenye kumeesha hizo miti, useme unapanda miti imee, ndio unaona ikipandwa inawaka inachoma yote, ama ikitoka mvua inakuja inafagia
yote.
Sasa acha tufunge hapo, tuingie hapa. Taniashia hata hapa mtumishi. Rudi 13:11.
13:11, kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 13 mstari wake 11.
Naam.
Soma.
Inasema, Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Iseme. Marekani. Sasa huyu ni Marekani, Amerika ama USA. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka wapi?
Katika nchi.
Katika nchi. Nchi tulisema ni mahali watu ni wachache, bahari ni dunia nzima. Ndio maana hii akiwa na pembe mbili.
Pembe mbili.
Sasa hii ni Republican na hii ni nini?
Protestantism.
Protestant, yaani kanisa na serikali. Ndio maana ya pembe mbili.
Pembe mbili.
Tembea.
Inaendelea kusema, Naye
Iseme. Naye
akanena kama joka, mwana kondoo akanena kama joka. Mstari wa 12.
Sasa huyu ananena kama joka, Yaani joka shetani.
Joka.
Twende.
Naye alitumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Naye Sasa mnyama wa kwanza ni huyu. Ukirudi Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Sasa US ama Amerika inatumia nguvu ya papas ama Warumi, Roma. Sasa ndio unaona papa hana jeshi, ana jeshi inaitwa Jesuit, iko kila mahali, hata hapa wako, hata kanisani wako. Ukiona mtu anavaa kanzu imeandikwa HIHS, huyo ni Jesuit, ni mwanajeshi wa Pope wa kisiri. Sasa hao ndio wana Amerika inatumia uwezo wa huyu, maana huyu sio ndiye anafanya kazi, ndio atabaki superpower mpaka Yesu arudi huyu. Sasa huyu anapea huyu nguvu na huyu anatumia huyu. Sasa hata hiyo sita sita ni huyu ndiye atalazimisha namba ya huyu. Soma.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia yote na wao wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza.
Soma. Sasa huyu ndiye anafanya wanadamu wote na wao wanakaa wasujudie nani? Papa. Sasa swali nikuulize, nasema hapa Kenya tunajitawala, Tanzania wanajitawala, si utengeneze pesa tuone kama unajitawala? Si utengeneze. Mbona unatengeneza karatasi lakini pesa huwezi tengeneza, na pesa ni karatasi. Zote ziko hapa, pesa yote ni hapa. Vatican ni nchi kivyake, umaisikia imekopa. Amerika inakopa, inakopa hapa. Pesa zote zimewekwa chini ya huyu. Ndio maana hiyo. Ndio unaona saa hii, unaona hiyo pesa uko nayo hiyo, inafika mahali hautakuwa na pesa kwa mfuko. Ndio unaona Trump amekuja, anajiita yeye ni cryptocurrency president, moneyless. Yaani wanataka pesa zote zifanywe aje? Zikusanywe, zinarudishia huyu. Hiyo unajua hata nani? Farao alipewa kiti bado na shetani. Sasa Farao aliweka nani? Yusufu. Yusufu ndiye alikuwa nani? Kiongozi. Maana sio Farao alikuwa anafanya, ni Yusufu.
Ni Yusufu.
Sasa Yusufu Alikusanya fedha zote akapeleka ya nani? Farao.
Farao.
Sasa maandiko yanasema pale, when the money fail in the land of Egypt.
Egypt.
Sasa pesa zilifanya nini? Sio kuisha, zilikosa kufanya Nikupe tu kopi kidogo.
kazi.
Pesa zimekuwa hapa juzi type tofauti, si ndio?
Naam.
Zikabadilishwa. Ole wako yule ule ambayo bado uko na noti ya Maana hiyo noti haifanyi kazi, ni kufail ama zimeisha, si hazifanyi kazi, Zimefeli.
Ya kitambo. Zimefeli.
Sasa wakati hizo pesa zilifeli Misri, watu wakachukua nini? Ng'ombe wakapelekea Yusufu.
Farao.
Wakapelekea Yusufu akaziweka, wakauza kila kitu chote. Sasa wakati iliisha, walijiuza mili yao kuwa watumwa wa nani? Wa Farao. Sasa ndio inakuja hivyo. Sasa mfalme yeyote itabidi ainamie hapa ndiye apewe pesa. Soma. Wote watabidi wainamie hapa.
Inaendelea kusema.
Soma.
Naye okay, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Sasa huyu anatumia nguvu za huyu ambaye jeraha lake lilipona.
Naye afanya ishara kubwa.
Sasa anafanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Msomaji.
Naam.
Sasa niulize, serikali ndio inafanya miujiza ama ni Waprotestanti?
Ni Waprotestanti.
Elewa Biblia. Sasa Waprotestanti wa Amerika ndio wanafanya
ishara.
Ndio unaona wameanza kuitisha fire, fire.
Fire.
Bado sasa itaitishwa, itakuja. Sasa wale mnapenda miujiza mtafata hiyo fire. Someni Biblia mtaelewa. Maana ukisoma utaelewa. Unaona hizi fire, fire, fire. Hiyo sasa ndio mwanzo wameitisha. Ndio Yesu akasema aje, mtakaposikia mkiambiwa ati yuko bondeni msitoke. Mtakaposikia wakimwambia ati yuko wapi msitoke. Maana kitambo Yesu arudi, kwanza shetani mwenyewe atafanya nini? Twende.
Atajitokeza.
Atajitokeza mwenyewe. Na sasa wale watu wanapenda miujiza watapotea kabisa.
Naye inasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi.
Sasa
kwa ishara zile azifanyazo.
Sasa hawa Protestanti wanakosesha wale wanakaa katika nchi kwa hiyo miujiza. Twende.
Haya, inaendelea kusema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama.
Sasa unaona huyu amepewa na huyu hizo ishara ndiye ndiye azifanye, ndiye apoteze watu.
azifanye,
Soma.
Akiwaambia wakao juu ya nchi,
akiambia wanaokaa juu ya nchi
kumfanyia sanamu ya mnyama.
Sasa huyu Amerika ama Waprotestanti wa Amerika ndio wanaambia watu wafanyie huyu sanamu ya mnyama, yaani sanamu. Unajua sasa tuseme ni mimi niko hapa, sanamu yangu ni hiyo kivuli. Sasa Amerika, Waprotestanti Amerika wanatengenezea nini? Pope sanamu. Hiyo sanamu ni muunganiko wa dini unaitwa WCC, Ecumenical, Ecumene. Hiyo
Aikomene.
Ekomine. Sasa hawa wanamtengeneza makanisa yote. Unaona imewekwa msalaba Jumapili, ni sanamu ya huyu, ni sanamu ya hapa. Sasa kuna kakaratasi hapa kwanza, soma umalize, halafu tusome.
Aya, inaendelea kusema Naye haya akiwaambia akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
Soma. Sasa sikia.
Samahani, kuna pahali tumeruka. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Sasa twende.
Akiwaambia kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Soma. Sasa si huyu niliwaambia pale alikuwa na jeraha la upanga, yaani Pope Pius wa sita alichukuliwa mateka na General Mbatia.
Akaenda akauawa baada ya miezi 18 gerezani mji wa Istanbul, akakufia huko. Sasa ndiye alipata jeraha la mauti, alafu likapona baada ya Benito Mussolini kurudishia upapa kiti. Twende.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
Sasa Amerika ndio inatia pumzi kwa upapa, yaani aje inarudisha Sunday law, Sunday law, yaani sheria ya Jumapili. Maana hiyo sheria iliwekwa na Konstantini. Wakati iliwekwa, watumishi waliuawa ama manabii waliuawa. Ndio unasikia pale ile picha ingine Ufunuo 17 inasema huyo mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na mashahidi wa Yesu.
Watakatifu, mashahidi wake
Maana waliua wakina Paul, wakina Petro, wakina Yohana. Unaona Yohana ule ameandika Ufunuo, alikuwa alichemshwa kwa mafuta, lakini yeye hakuungua. Kwa sababu gani? Alikuwa hajamaliza kazi ya kuandika kitabu cha Ufunuo. Sasa ndio unasikia amelewa damu ya watakatifu. Unaona hizi viwanja vya mpira havikuwa viwanja vya mpira, maana ulikuwa ukipatikana na Biblia wewe unashikwa, mnapelekwa kwa ile viwanja, vinafunguliwa simba, mnauawa pale wakisherekea, wakikaa kama wamesherekea, ama mnachomwa mkiwa hai, kama ule mtu alitafsiri Biblia kutoka kwa Kiitaliano kuleta kwa Kizungu, alichomwa moto, alichomwa moto na Warumi na upapa akachomwa moto, walikuwa wanaua.
na Warumi,
Sasa ndio nasema amelewa kwa damu ya watakatifu.
John Wycliffe, the Morning Star.
Sasa John Wycliffe, wakina Luther, Martin Luther waliuawa wote na Rumi. Sasa huyu Amerika wanatengeneza tena sheria ya kurudisha huyu nguvu, Project 2025. Hapo someni vitabu mtaelewa. Tafuta kitabu, ingia kwa nini tu hapa Laudato Si, kile Pope aliandika, Pope nani? Francis, Laudato Si. Kidownload hapo usome, uone kama tunakuambia zetu ama tunakuambia ukweli. Usome hiyo kitabu na usome Biblia. Soma.
Haya, inaendelea kusoma kusema ehe, na okay, samahani, hata ile sanamu ya mnyama inene,
Sasa hata ile sanamu ya mnyama inene, yani WCC, Umoja wa Makanisa unene, yani sasa inaipea nguvu, ndio wanaweka sheria hii. Ujumbe unasikia, sikia ukiweza hivyo, maana itafika mahali sasa wanasema sisi wote tunaomba Mungu moja, tuseme Muislamu, Muhindi, nini. Sasa nikuje hapa vile tumezoea kuzunguka huku kote, mara ni Tanzania, mara ni Uganda, mara ni Rwanda, mara ni Burundi huko. Sasa tumetoa Kurani tusome, ama tumetoa kitabu cha Momo ama cha Freemason tusome pale na Biblia. Sasa wakuje hapo waseme hapana, tusome hii. Alafu kunawekwa mahakama ya nini? Ya kanisa. Sasa mimi nikuje na Biblia na Muislamu akuje na Kurani. Sasa mimi nisome Kurani niseme Yesu wa Kurani sio Yesu wa Biblia. Tuanze kukosana. Unafikiria hiyo mahakama itatuamua na kitabu gani? Maana Muislamu atasoma Kurani na mimi nisome Biblia na hazipelekani. Si ni hizi vitabu zote zikae kando. Sasa hiyo ndio inarudishwa, maana zilikuwa zimetupwa wakati huo. Hiyo ndio inarudi, ndio maana huyu anatia pumzi hii sanamu. WCC fanya nini? Irudi kuongea.
inene
Tembea na andiko.
na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Sasa sikiza vizuri, maana pale wale mitume waliuawa kwa sababu hawakukupenda ama hawakukubali kuabudu nini? Sanamu ama kuabudu upapa. Sasa tena inarudishwa, maana maandiko inasema sasa kunawekwa hiyo sheria, maana sasa watu kama sisi hatutakubali kwenda kuabudu Jumapili, maana wanasema Jumapili ama Sunday ni maki yao, alama ya na tunataka kusoma catechism, tunataka kusoma catechism.
Alama ya nguvu ya uwezo wao,
Sasa sio maneno yetu, tunataka kusoma catechism wenyewe wajidhibitishe, waseme Sunday ni alama ya uwezo wao, na alafu wakuambie aje.
ya nguvu ya uwezo wao.
Sasa endelea kusoma kwanza hiyo andiko.
Naye afanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa,
Tembea.
Soma.
Watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Sasa watu wawekwe 6 kwa mkono na 6 wapi? Hapa. Si ati utaona mtu amekuja na rubber stamp 6 ya kupiga hapa ama kwa mkono. Ina maana ingine, tutafikia hapo. Hapa ni mafunzo yale unawekewa hapa kwa mindset. Na kwa mkono, si mkono ndio unafanya kazi.
Naam.
Tuseme wewe umekataa kufanya nini? Hautaabudu Jumapili. Alafu hauna pesa ama uko na njaa. Na tajiri yako ama wakubwa wako ni watu gani hao? Sasa utalazima, maana mkono si ndio unafanya kazi. Sasa wakati utalazimika kufanya hiyo kazi kwa kuto, yani kama sio hiari yako, umepokea kwa mkono.
Naam. Kwa mkono.
Haya, endelea kusoma.
17.
Soma.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Sasa mtu yoyote asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile,
isipokuwa anachapa ile, yaani
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
jina la mnyama yule, yaani hesabu ya.
Jina lake.
Sasa kuna kikofia wanakuwa wamevaa kiround hivi. Unajua vile tumewaingilia sana sasa, siku hizi walibadilisha kidogo, wanavaa inaitwa fish miter ama dagon, kile kinakaa mdomo wa samaki. Sasa hiyo kofia ya round hiyo iko na ghorofa tatu, iko na msalaba, inakuwa na jina imeandikwa Vicarius Filii Dei. Sasa hiyo jina Vicarius Filii Dei ukipiga na Romans number inakuja 666, ndio namba yake. Sasa hebu endelea kidogo na
Hapa ndipo penye hekima.
sasa hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili na hesabu nini?
hesabu ya mnyama huyo,
Hesabu ya mnyama huyo, sio hekima ya dunia na sio akili ya dunia, hauwezi hesabu.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Sasa hiyo hesabu ni ya kibinadamu, maana namba yako wewe umeumbwa siku ya 6, mnyama naye ameumbwa siku ya 6. Twende
na hesabu yake ni 666.
soma,
Naam,
umefika mwisho.
naam.
Sasa hebu acha tuchunguze hiyo jina kwanza, alafu maana hiyo jina ni nini? Kaa na mimi tu dakika kidogo tupate maana hiyo jina. Na jina ingine inatumiwa jina Vicarius Filii Dei na Pontiff Maximus. Tuchambue hayo majina mawili yanamaanisha nini, ndio utajua tunasema nini. Twende ya kwanza. Nataka kusoma, kama uko na simu utaingia, utaweka hivi upate hii. Utatafsiri kama ni Kikuyu ama lugha fulani. Utatafuta, utaweka hivi on April 3rd 1922,
Mwezi wa pili, siku ya pili mwezi wa nne,
mwezi wa 4, mwezi wa, yani on April 3rd, mwezi wa 4
mwezi wa nne siku ya pili, oh, tarehe 30.
30, yeah, 1922. Uandike hivyo, itakuja hiyo. Haya, inasema hivi, ni Pope Pius wa 11. Anasema hivi, ukiandika hivyo itakuja. Anasema hivi, you know that I am Holy Father,
Nĩ mũĩ atĩ niĩ nĩ niĩ Baba Mũtheru,
the representative of God on earth,
ũrĩa ũrũgamagĩrĩra Ngai gũkũ thĩ.
the vicar of Christ.
Niĩ nũgamĩrĩire njikarĩte ithenya rĩa Kristo.
Sasa sikia wanasema inamaanisha aje? Ukiingia vile tumesema hivyo, ukiwa na simu hata kama umeandika itakuwa imekuletea hivyo. Alafu inasema hivi, which means
Arĩguo kuga atĩrĩrĩ,
I am God on earth.
niĩ nĩ niĩ Ngai thĩ wa thĩ,
Sasa sinasema yeye ndiye si anasema yeye ndiye amefanya nini?
ndĩ Ngai thĩinĩ wa thĩ.
Amemrepresent, yani
Amewakilisha, Amemwakilisha.
Kristo huku. Haya. Sasa ndio ile jina. Kama mtu anasema ni uongo akuje hapa. Seme hapo. Kuna jina lingine wanatumia inaitwa Pontiff Maximus.
Sasa hilo jina Pontiff Maximus inamaanisha ngazi. Inamaanisha ngazi. Hebu naenda Mwanzo 28. Kwanza wacha tuanze tumalize na hiyo andiko kwanza ndio tusome hiyo Mwanzo. Alafu kuna ingine nasoma hapa. Wacha nisome hii ndio tumalizane nayo. Kuna ingine nasoma hapa. Wacha tu. Kuna ingine inasema hivi, ni kitabu kinaitwa Catholic Record, September 1, 1923, Ontario. Ukiandika hivyo itakuja kile nasoma hapa. Inasema hivi, Sunday is our mark of authority.
Muthenya wa kiumia nĩguo ruo rwa kuonania hinya witũ.
The Roman Church is above the Bible
Kanitha wa Gathoreki nĩ ũkĩrĩte Biblia
and the transference of the Sabbath observer
na nĩguo mwene kũgarũra mũthenya wa mũgwanja wa thabatu
is proof that fact.
Na ũhoro ũcio wa gũtuĩka nĩguo wagarũrire nĩguo mũhũri wa ũhoro ũcio.
Sasa ukiandika hiyo utapata. Na sasa maandiko yanasema Sabato ndio alama ya Mungu,
Alama ya Mungu,
na sasa wao wanasema Jumapili ndio alama ya mamlaka yao.
alama yao.
Sasa mamlaka ni mbili tu duniani. Haya. Sasa soma hiyo Mwanzo ngapi? Nimekwambia Mwanzo 28:12.
28.
Sasa hilo jina wanatumia la Pontiff Maximus. Sasa uone maana ya Pontiff Maximus inamaanisha nini? Soma.
Akaota ndoto,
Sasa huu ni Jakobo akaota ndoto
na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi,
na tazama. Sasa maana hiyo jina Pontiff Maximus ni ngazi. Sasa Jakobo anasema akaona ngazi,
imesimama juu ya nchi,
ngazi imesimama juu ya nchi, yani juu ya dunia,
na ncha yake yafika mbinguni.
na mwisho wake umefika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu wapanda na kushuka juu yake.
Sasa malaika wa Mungu wanapanda kwa hiyo ngazi na kushuka.
Naam.
Twende.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake
Sasa Mungu alikuwa amesimama huko. Hiyo ngazi iko na watu ama vitu ngapi? Tatu. Yaani ni ngazi imetoka chini mpaka juu, alafu Mungu amesimama huko juu, malaika wanapanda na kushuka.
na kushuka.
Tembea. Fika 13.
Akasema, inasema natazama Bwana ameshuka, natazama Bwana amesimama juu yake.
Sasa twende.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Tembea. Soma.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Ukifika 13 simama hapo.
Nimesafika nikamaliza.
Sasa teremka 17.
Ndio hiyo 17 inasema,
Hata ningomba unisomee na Kizungu ama soma alafu some na Kizungu.
naye akaogopa akasema,
Soma Sasa Yakobo akaogopa akasema,
mahali naye 19 17, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
yeah. Sasa Yakobo akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapa ndipo lango la mbinguni, lango la mbinguni,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Ati hapo ndipo. Kwa hivyo hiyo ngazi pale juu ni maanisha nini? Gate.
lango
Gate ya mbingu, lango la mbinguni, hiyo ngazi.
ye
Maana hiyo jina inaitwa Pontiff Maximus, maana yake ni ngazi. Sasa nisomee hapo alafu tuone hiyo ngazi ni nani, na huyo amechukua counterfeit anajiita ngazi. Ni ngazi ya kupeleka watu wapi? Soma.
28:17.
Soma 28:17.
And he was afraid
And he was afraid and said,
and said, how dreadful is this place!
tembea.
This is none other but the house of God, and this is the gate of heaven.
Sawa. Sasa hiyo ngazi pale juu ilikuwa ni gate of heaven.
Heaven.
Sasa hebu nenda Nenda Yohana 1:51, tuone hiyo ngazi ilikuwa nini. Si hao wamesema hao ndio wamechukua mamlaka ya Yesu hapa duniani. Ndio maana hiyo jina Pontiff Maximus. Sasa enda Yohana 1:51 tuone hiyo ngazi ni nani.
1:51 Yohana.
Soma.
Yohana 1:51.
Soma.
Naam, inasema 1:51 kitabu cha Yohana. Akamwambia, amin amin nawaambia,
Sasa ni Yesu anaambia anaitwa nani?
Nathanieli, mtaziona mbingu zimefunguka
Nathanieli. Sasa Yesu anaambia Nathanieli, mtaziona mbingu zimefunguka,
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa.
Adamu,
Kwa hivyo ngazi ile ilikuwa hapo, Jakobo aliona nani?
mwana wa Adamu,
Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu, ndio Sasa na pale juu ni Mungu alikuwa pale, alafu anasema hiyo ni gate ya kwenda wapi?
ngazi mbinguni.
Mbinguni. Sasa hao wamechukua hiyo jina ati Vicarius Filii Dei ama Vicar of Christ. Sasa hao ndio umesikia huyo anaitwa nani? Babeli mkuu, mama wa makahaba. Maana ya Babeli niliwaambia, maana ya Bab, Bab inamaanisha gate. Hell, yani ni gate ya kuzimu. Sasa huyu counterfeit wa Yesu ambaye anajiita Pontiff Maximus ana gate ya kuelekeza watu wapi? Kuzimu. Toroka hapo. Ndio maana Biblia inasema tokeni huko watu wangu, maana huyo ako na mapigo. Ukimfuata anakupeleka wapi? Kuzimu. Haya, wanasema wako na ufunguo wa inajiita Petra's key, yani ati ufunguo wa nani? Wa Petro. Unajua ni Petro yupi? Sio Petro ule. Maana Simon Magus, hiyo jina inamaanisha Simoni Petro, na Simoni Petro ndiye alifuatana kwenda Roma. Sasa wao, na alikuwa ni nini? Mwenye kuzimu wa kufanya nini? Alikuwa ni mwaguzi pia naye, maana alitaka Petro wafanye nini? Wamuuzie kipawa cha kuponya watu cha miujiza, akakemewa. Sasa hiyo jina ya Simon Magus pia inaamini nani? Petro. Sasa ukisikia wanakuambia ati Petro ndio popu ya kwanza, toroka, maana Petro alikuwa na mke, na popu, sheria ya popu hauna mke, na sijawahi sikia mke wa Simon Magus. Sasa sijui. Sasa kama uko hapo, jihadhari. Tuko wapi mtumishi? Nimebaki dakika ngapi? 10. Haya, kuna kitu inasherekewa inaitwa Eukariste. Kama unasherekea hiyo na hujui ni nini maana ya Eukariste, tafuta hata kwa nini kwa Google itaona maana ya Eukariste. Ati ni Yesu alishindwa pale msalabani na maisha yote ya wanadamu yako mkononi mwa Papa. Ndio unaona anatembea na kamsalaba kamekaa hivi, bent cross. Msalaba imekaa across hivi, yani imejikunja hivi. Sasa huyo ndiye atakatransfer mamlaka kwa Maria. Ndio maana hiyo Ekariste. Na ati Yesu anasulubiwa kila wakati, kila siku. Na maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Ibrania, Waibrania ni 9 mstari wa 28. Tuone kama Yesu anasulubiwa kila wakati. Ndio maana Yesu wao hajawahi tolewa kwa msalaba. Sisi Yesu ako wapi? Mbinguni, patakatifu papatakatifu, anafanya kazi ya mwisho. Ndio maana kazi ya Eukariste.
9.
Soma.
Kadhalika Kristo naye,
Sasa maandiko yanasema katika Waibrania 9:28. Soma.
kadhalika Kristo naye
Kadhalika Kristo naye,
akiisha kutolewa sadaka mara moja
Kristo Yesu alitolewa sadaka mara moja, yani kafara mara moja,
azichukue dhambi za watu wengi,
azichukue dhambi za watu wengi.
akatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Sawa, hatafika hapo. Sasa ndio maana hiyo, ndio maana bado wako na misala. Sasa nikuulize, naonanga msalaba umeandikwa ati INR. Ukijua maana hiyo, hayo maandishi, kuja tujifunze. Ukijua maana hiyo INR utakimbia mwenyewe. Sasa nikuulize, msalaba wa Yesu ulikuwa umeandikwa Yesu mfalme wa Wayahudi. Sasa huo msalaba uko nayo ni wa mwizi ama ni wa mnyang'anyi? Wewe utajijazia mwenyewe, utajijibu. Mimi sitaki majibu. Maana Biblia inasema kwetu si yani neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 1:18, ukiteremka mpaka chini utajua neno ni lani, nguvu ya Mungu ni nani. Unarudi Yohana 1:1, pale mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ukiteremka chini nasema naye akafanyika nini? Msomaji, tuko na wewe?
Naam.
Sawa. Sasa neno ni Yesu, nguvu ya Mungu na siri ya Mungu ni Yesu. Sasa watu wamemkataa Yesu wakabaki na msalaba. Msalaba ni alama nini? Alama ya kifo ama alama ya laana. Sasa wewe uko kanisani na bado umeweka msalaba, kumaanisha umelaaniwa. Sio mimi, ni maandiko, na ukitaka yako hapo tutafungua. Haya, acha nitafute mahali pa kumalizia, maana saa zangu naona zimekatika, ama muda wangu naona umekatika. Kwa hivyo New World Order ama sheria mpya ya dunia inakuja na mambo
Mambo mengi.
Unaona hichi chakula unakula saa hizi, maana ukagugula hata kwa nini utapata kuna mswada ulipelekwa bungeni. Hautafanya nini? Hautaweza kulima kama shamba lako halijafanyiwa utafiti mpaka maji, mpaka hujapewa mbegu, na hiyo gharama yote itakuwa ni 100,100. Sasa niambie, utatoa wapi pesa za kulima hiyo shamba? Si hautalima. Na yule atapatikana akinunua mboga ama matunda hajapewa leseni ya kulima na serikali, wewe yule unauza na yule unanunua wote ndani. Ndio mali tunaenda sasa. Nikuambia watu mkae tayari, maana Yesu alisema aje, kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi tokea dunia hii kutoka iumbwe. Sasa unakuwa tayari, maana yule hautakuwa tayari ndio utapatwa wapi? Kwa mshtuko. Maana wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, hayo yote yakifanyika, wao walikuwa tu salama. Hata wakati Yusufu alikusanya fedha akapeleka kwa nyumba ya Farao, maana alikusanya pesa katika Misri na akakusanya katika nyumba ya katika wana wa Yuda. Lakini wao hakuna mahali Biblia imesema wao walienda kwa mfalme wakamwambia aje, tumeishiwa na pesa, tumeishiwa na chakula. Sasa unalima alafu unauza, unarudi kununua. Sasa hao hawakuteseka, Mungu aliwaficha. Ndio ukisoma kitabu cha Zefania kinasema, Zefania 2 kinasema aje, wanaomtafuta Bwana wafanye nini? Hebu soma hapo mtumishi, alafu tumalizie. Hezekia 2, Sefania 2 nikidhani. Sefania.
Zefania.
Kidhani ni 2 tu kuanzia hapo moja sijui. Kisoma kitabu cha Sefania kinakueleza.
Zefania 2. Jikusanyeni.
Ndio hiyo.
Naam.
Jikusanyeni.
Jikusanyeni.
Naam, jikusanyeni.
E taifa lisilo haya.
E taifa lisilo na haya.
Kabla haijazaa hiyo amri.
Sasa kabla haijazaa hiyo amri ya New World Order.
Kabla haijapita siku ile kama makapi,
Twende.
kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana,
Kabla haijawajilia hasira ya Bwana.
kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana.
Twende.
2.
Soma.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia,
Mtafuteni Bwana enyi mlio wanyenyekevu wa dunia,
ninyi mliozitenda hukumu zake.
Nyinyi mliozitenda hukumu zake. Yaani wale wanataka mapenzi ya Mungu wanazitenda hukumu za Mungu.
Za Mungu.
Twende.
Itafuteni haki,
Tafuteni haki.
utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Soma. Sasa huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Ya Bwana.
Maana vile Waisraeli wale wa pale, unajua kulikuwa na halisia na sasa ni wa sasa wale halisia walifichwa.
Mfano
Sasa hata sisi tunaambiwa tutafute, alafu tutafichwa wakati wa hasira ya Bwana.
Ya Bwana.
Maana hayo mapigo yakitokea tutakuwa tumefichwa na Bwana, haitatupata. Sasa unasongea kwa Bwana, unakaa sawa na yeye. Karibu mtumishi.
Asante. Biblia inasema siri za Bwana ziko na wale wamchao. Kwa hivyo haya mambo kwa wengine inaonekana kama ni siri, lakini siri za Bwana ziko na wale wanaomcha. Thiri ya Ngai ĩkoragwo na arĩa metigĩrĩte Ngai. Koguo ũrathi nĩ.